Jeshi la Polisi mkoani Mbeya limefanikiwa kukamata silaha mbili zisizokuwa na namba zilizotengenezwa kienyeji aina ya shotgun moja na pistol moja pamoja na risasi 10. Tukio hili limetokea tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2020 majira ya saa 2:30 usiku huko katika barabara ya Mbeya Tabora katika kijiji na kata ya Mafyeko tarafa ya Kipembawe wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Wakati huo askari wakiwa doria waliatilia mashaka watu wanne waliokuwa kwenye pikipiki yenye namba za usajili MC 706 DCD Fecon ambao baada ya kuona gari ya polisi walishuka na kutelekeza pikipiki hiyo na begi dogo jeusi. Aidha, katika upekuzi uliofanyika katika begi hilo kulikutwa na bunduki mbili zilizotengenezwa kienyeji aina ya shotgun na pistol pamoja na panga mbili, shoka moja iliyo na mpini, tochi mbili. Polisi tunaendelea na msako wa kuwatafuta watuhumiwa hao na watakapokamatwa watafikishwa mahakamani. Lakini sambamba na hilo, polisi mkoani Mbeya inamshikilia Jetruda Sheka, huyu ana miaka 40, mkazi wa Nzovwe, akiwa ameingiza vitenge doti 21 bila kulipia ushuru. Mtuhumiwa alikamatwa tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 6:30 usiku huko maeneo ya Nzovwe, kata ya Nzovwe, tarafa ya Iyunga jijini Mbeya. Huyu mtuhumiwa aliingiza bidhaa hizi kutoka katika nchi ya Malawi bila kulipia ushuru. Lakini sambamba na hilo, mnamo tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 6:30 mchana katika kitongoji cha Shilongo kilichoko kijiji na kata ya Swaya, tarafa ya Usongo, wilaya ya Mbeya vijijini, mkoa wa Mbeya, Hilda Kilela, huyu ni mama mwenye umri wa miaka 66, mkazi wa airport ya zamani, aliungua moto mwili mzima na kufariki dunia wakati akisafisha shamba lake. Chanzo ni moto kumzingira mhanga wakati akisafisha shamba. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Lakini sambamba na hilo, tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 5:10 usiku huko maeneo ya Songwe Airport, kata ya Nsalala, tarafa ya Usongwe, wilaya ya Mbeya vijijini, mkoa wa Mbeya, katika barabara ya Mbeya Tunduma, gari lenye namba za usajili T 280 BYL aina ya Toyota Land Cruiser V8 mali ya Profesa Norman Sigala akiwa anatokea Songwe kuingia mjini Mbeya ilishika moto kisha kuwaka na kuteketea kote. Chanzo cha ajali hiyo ni hitilafu katika mfumo wa umeme wa gari hilo. Hakuna madhara kwa abiria waliokuwa kwenye gari hilo. Ufuatiliaji na uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea.